Nataka niwe mkweli. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015, kabla ya uchaguzi, ile miezi ndio tunakaribia uchaguzi, baadhi ya vikao, baadhi ya viongozi wa chama waandamizi wakubwa kabisa, tulikutana hapa hapa tukajadili mwelekeo wa nchi yetu. Sasa mimi sipendi kusema majina ya watu, lakini sababu nasema ukweli, nikiambiwa kule sirini, kwenye siri nitawaambia alikuwa nani na nani, na ni rais aliwatuma. Rais wakati huo alikuwa ndugu yangu, kakaangu Jakaya Mrisho Kikwete. Kamsikize mzee Upako anasema nini kuhusu uchaguzi. Tunasema, na wakati mmoja nikapata nafasi mimi ya kushiriki mkutano wa chama fulani. Wakati huo mgombea wao alikuwa Edward Lowassa. Nikapewa kwa dakika moja nizungumze. Nikasema akishinda Lowassa imeshinda nchi, akishinda Magufuli imeshinda nchi. Lakini tusitukanane, tuache matusi. Sisi ni wale wale tu, sisi ni Sudani, sisi ni Somalia, sisi ni Kenya. Choko choko zikianza hivi, wanasema cheche kidogo moto mkubwa. Kuna mambo ya kuongea na mke wako sebleni, kuna mambo na mke wako mnaongea chumbani. Ndio maana Abdulrahman Kinana akiwa manager wa kampeni ya CCM mwaka 2010, kuna mambo mimi tulishirikiana na Kinana na Mzee Kingunge na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na nikapata heshima katika chama chao kwa ajili ya mchango wangu. Uname ni wewe? Ehe. Maaskofu wenzangu wakanishambulia sana, maana nilikuwa peke yangu, na wakasema nimenunuliwa na CCM. Sasa ninasema mimi siwezi kuingia mahali nikamtukana Membe. Membe ni comrade, Kinana ni comrade, Mzee Makamba ni comrade, ni babangu ule au kaka yangu. Kuna mambo mnazungumza watu wazima. Wakati mmoja kiongozi mmoja mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi aliandika barua ndefu namna hii, mimi akaniletea niisome, akimtuhumu mwenyekiti wa chama, wakati huo alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nikamwambia barua achana nayo. Leo huyu bwana ni baadhi ya viongozi wakubwa katika chama chao. Sasa hapa siwezi kumsema, nitasema nikiitwa kule kuhojiwa huko kwamba mzee ulikuwa unamsema nani? Nitamwambia nilikuwa namsema huyu. Nitamwambia ni uongo, nadhani anasema ni kweli. Kwa hiyo hata hii ya kusema sijui nini kule, kusema nini kule, Kinana, mimi ningemshauri Kinana na mzee Makamba, msiandike mambo haya. Cha msingi ni sisi kumsaidia rais wa nchi kutekeleza majukumu yake. Sio, unaelewa? Ni sisi kumsaidia rais wa nchi kutekeleza majukumu yake. Tumwache bwana mkubwa atujengee barabara. Tumwache bwana mkubwa atupelekee reli toka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Atujengee vivuko vya kule Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, sio na kadhalika na kadhalika. Lakini rais, huwezi kumvuruga rais wa nchi, usivuruge nchi. Sio utamaduni wetu.
Rais ana ile mnasema mabano, yani ile, yani katiba na ndio mabano ya rais. Lakini pia rais ana utashi wake, anapewa nafasi. Rais ana hisia. Umeelewa? Binadamu ana hisia zake. Tumwache afanye kazi ya nchi ambayo tumempa na Mungu amempa. Hii ni talanta. Iko siku atahojiwa mzee Upako. Atahojiwa yeye kwamba miaka 10 uliopewa kuongoza Tanzania ulifanya nini nchi yako? Atahojiwa na Mungu na wanadamu. Kwa rais wa nchi tusimvuruge. Mzigo alionao wa kutuongoza unatosha, tusimtwishe mizigo mingine. Kama ambavyo tulimheshimu Kambarage, tulimheshimu Mzee Mwinyi, tulimheshimu Mzee Mkapa, tukamheshimu Jakaya, hivyo hivyo tuendelee kumheshimu Magufuli, amiri jeshi mkuu na kiongozi mkuu wa nchi yetu. Nakosea askofu?
Sawa kabisa.
Nyinyi wote mnajua hapa mauaji ya tembo yalivyokuwa kabla rais ajaingia madarakani Magufuli. Nyinyi mnajua ambavyo sekta ya utalii ilivyodhoofika. Hamjui? Si mnajua? Nyote mnajua ambavyo uwajibikaji. Mimi leo jana walikata umeme hapo. Ukipiga simu anawasha hapo hapo. Leo amekata umeme leo kwangu hapa hapa. Nikapiga simu baada ya dakika 2 ukawaka hapo hapo. Uwajibikaji katika mambo ya umma umeongezeka kwa sababu hali ya kiongozi, anasema Nabii Isaya, ndio hali ya watu wake. Tuache kuzungumza. Watanzania tuna tabia moja mbaya ya kusema bila kutenda. Ni kitu kiovu sana. Tuwe watendaji. Mungu ametoa masikio mangapi? Si mawili. Mdomo si moja. Tusikie sana lakini tutende sana. Tusikie sana lakini tutende sana. Hakuna nchi kama zipo basi, na sisi tuko miongoni mwa hizo, zenye fursa za mtu kutajirika kama Tanzania. Mimi ndio shahidi. Umeelewa? Lazima sisi tubadilike kwa sisi wenyewe.
Kwa mtazamo wetu sisi, unajua unapokuwa mtumishi wa Mungu na kuongoza watu wengi, maana yake unakuwa macho ya watu wengi. Na usipoona wewe, ina maana watu wengi watashindwa kuona. Lakini kitu ambacho kimefanyika ndani ya muda mchache, Mheshimiwa Rais tangu ameshika nchi hii, hakijawahi kutokea miaka mingi Tanzania. Lakini mambo makubwa yamefanyika ndani ya muda mchache. Kwa hiyo tunaamini ndani ya katika miaka 5 ijayo Tanzania itakuwa ni nchi nyingine, yani katika viwango vingine, kiuchumi, maendeleo katika mabarabara, katika eneo la sekta ya umeme na kila kitu, usafiri. Tunaamini Tanzania inapokwenda kwa spidi hii hatutakuwa vile tulivyokuwa tena. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais afanye kazi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.